What's up, my people? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast. Manze, leo niko na the one amazing back on the set herself, kweli, Shan Gatwiri.
Iyo. The girls.
What's up, man?
What's up, guys?
Leo ni about the girls.
The girl,
Hi.
The girls.
it's all about the girls.
Hi, guys.
Hi guys.
How are you?
Hi, girlies.
Hi guys.
Hi, girlies.
Hi guys.
Hi, gents.
How are you, Gen Z? Unajua unafaa kutusalimia kama sisi venye tunashikilia uongozi wa nchi.
Wagwan wagwan, siku
Zetu zetu.
Siku nini?
zombo zetu zetu.
Siku nini?
Wa kudumu?
Siku zombo.
Na wanasema je saizi 14 bora, 14 supu.
Supu.
Zetu along lilo.
Along lilo, along lilo.
Wa kudumu atadumu.
Bas, yeah.
Sherehe tufanye nini? Sherehe tuwakembeshe.
Bas, ndio hiyo.
Mavitu yawa.
I'm very sure kuna mtu amesikia tu hiyo imepita. Fwa.
Afo, afo, afo.
Usijali.
Like
Si ati nilikuwa nasema hivyo ni kueducate zi, pia we jua Sheng, umbo tuko Kenya.
ama ujue ndo fala. Lakini sahii kwa nini ujue along lilo? I think it's the one thing that is trending all over social media.
Aha.
Yeah, true.
Hata by the way sijaiona kitambo wasi walikuwa na trend something different TikTok, unapata IG kwa something different, then wase wa FB wako nyuma bado kwa comment main.
Yeah.
Lakini saa hii I think sisi wote tuko at a point of along lilo, tuko zetu zetu mbaya sana. Tusha unite in that
Zetu zetu siku zombor.
zetu zetu mbogi genje.
You guys, you know where this all came from, right? One ni mse ana trend huyo wa Long Lilo and the other one is VJ Patelo, si ndio?
Alo Ankari
Na D.
Patelo mwenyewe.
Manze na D. Mmecheki manze, mmecheki pale venye mambo imekuwa salama salmini.
Sahii tumeacha kusema ni Romeo and Juliet, tunasema nini?
Unaweza
Patelo na D.
Patelo na D.
Patelo na D.
Patelo na D.
Sahii by the way ni Patelo na
Mi nataka ka Patelo na D.
Patelo na D. Eh.
Patelo na D.
Patelo. Lakini Patelo amefanya stuff fulani I think tulikuwa tumesahau ama haikuwa ina exist in our culture.
Very nice.
Hatukuwa tumezoea such harusi ama such weddings in our generation.
I would agree.
It's something big. At least ametufungua akili into another perspective kitu kaa hiyo.
So umefunguliwa akili aje?
Eh.
Mi sioni venye nimefunguliwa
Manze.
Hata mimi sioni.
Juu sikuwa ulikuwa umeona harusi kai, unajua tulikuwa tumezoea harusi ni tuende kanisa, pasia tufanye hivi na hivi, bora we are
akili, man.
Sasa hivyo ndivyo inafaa kuwa.
in a synagogue. Ati nafaa kuwa hivyo?
No, wait. Gojea, goja, goja, goja.
No.
Haikuangi hivyo. Kwanza mwendangi kanisa.
Mnaenda ngapi?
Lazima mwende kunini your marriage on court.
Kwa
Zi.
Kwa magistrate. Lazima mchukue hiyo
court.
Lazima.
So
certificate.
Must.
Yeah, hiyo certificate lazima.
zi uski then muende kwa white wedding.
Certificate of marriage. Hiyo ndio lazima mukue nayo siku ya wedding.
Kwa nini naona? So
Na inasainiangwa before the people are the nini, what do you call them in this case? They are called witnesses.
witnesses. Witnesses.
Thank you.
Oh.
Coming to that point, I think unaona ile sat, si wase upewa sat kwa kanisa wakiwa na ile manzi uwe kamuru kwa nini?
Yeah. Hiyo wanapewa kwa kanisa, si ya kanisa.
So ni ya kanisa. So I'm coming to hiyo wanapeango kanisa, I think it's a document iwasaidie ndo wakienda kwa kuifanya ikue into legal wa use that certificate.
Koti. Okay, legal one.
So I think it's just, I think ni kanisa then unaifanya legal, ama ni legal then unaifanya kanisa, hapo sijui.
Shan?
I've never wedded.
Hata mimi sijai.
Inakuwa aje? Unajua mi si uko sure.
Hata mimi siko sure juu sijai.
Me, I feel like I know you must have obtained a court certificate for inaitwa marriage certificate.
Wa.
The same way kuna death certificate. Ukikufa unapewa certificate mse.
By the way unapewa cert.
Na maybe I'm not being dark or anything, but watu wengi hiyo ndo certificate tupata.
Certificate ni mbili.
Death certificate na death
Birth certificate na death certificate.
Na
certificate.
Hata inafaa izikwe.
Ukishazaliwa unapewa birth mandatory, then ukishakufa unapewa death.
Kwani na sahi ushapata ya kwanza, so yenye unangoja ni ya pili.
Wow, this world. I saw a guy.
Ah, si sahi.
Funny enough, we going to my birthday. Shout out to my birthday when I'm welcoming my friend, man.
Man.
Itabidi tumepiga sherehe on 17. Now, it also caught me that every time una celebrate your birthday, you are celebrating your near death. Una celebrate zile miaka umebakisha udead.
Yeah, exactly.
You are closing in on your death.
It's funny. Don't you guys
Is it
Very.
agree?
funny or it's true? Me, I think kuna wase tusha accept like death will be part of us. Death ni lazima.
Me see.
Lazima tutafa.
Yeah.
Bado hujakubali?
Bado.
You are still a long way.
Ah, itabidi umekubali.
Far.
Mimi naogopa.
Acha
Hata sitakai
Kuogopa
unaogopa nini?
kufikiria.
Kwani unaogopa?
lazima.
Si juu niko still young and
But every day I make peace with that the life
It's a rite of passage, ni venye tu.
so na imagine nikidedi sahi alafu.
that God ameamua ni hivyo.
Ai, hapana,
As in, it's
Mali safi kaa we una dedi saa hii na PV ako single.
sifikiri. Sai. Mnanipiga kofi hapo ya amka ta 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 ta.
We amka.
ukikaa mko
Unaona that's why mshisikia some stories of mortuary attendants. Zaki sijui imetoka wapi.
by the way, nilisikia wao.
Mi nimesikia stories zingine weird. Hadi unapata dem ako 22, 20, amededi au ameona mpenga hapo anafanya mambo yake hapo daily. Nyi hamjaisikia story
Tulia,
Mi
kama hizo?
moja ya mwisho.
nishaisikia lakini what?
Mortuary attendants wanalala na maiti.
Nishaisikia, but if I want
Alafu utambao. Okay, kuuliza. As a mortuary attendant.
Mi sijui hiyo,
sitambao.
Aje sasa.
mi I'm not.
Dead body.
Sione ngoti half, sione ngoti half seven uingie huku kwingine.
So before amwage si lazima ambao.
Yaani kitu imekufa hapa alafu unambao.
Si shimo bado iko.
Nauliza tu.
Kwani
Hiyo swali ni ngumu. Hiyo swali inafaa kuwa evil. It looks so evil even asking it, but hey.
but I think msi ameweza kutoa kazi kwa mochari. Unajua it's seen a lot of dead bodies. So I think kuna coming to a point you una accept as in unaingia into that, unakuwa into that area, into that environment.
What the fuck, man?
Wewe na watu wameenda, as in mnakuanga pamoja, mnanga story mingi.
Uko tu sawa. Okay. But I know a person who worked once was a mortuary attendant in his early 20s. Sahi ako majuu, funny enough, amepata kazi ya also advancing in the medical field, doing autopsy and such, but it's also dealing with dead people. But alianza kama mortuary attendant, imagine.
Oh, by the juu huwezi fanya autopsy bila mse, autopsy hufanywa kwa mse amededi.
Yeah. Alianza, unajua hawa wasee wa mortuary attendant ni kama kwangi na anything, wamesoma shule. Kuna ni course yenye unaenda kuhudumia maiti, kunayo?
Iko morticians, iko.
Morticians.
Hiyo ni mpya.
I think KMTC wako nayo.
I think he had done that because after that alienda kufanya autopsy and
KMTC yao wako nayo.
KMTC.
such, because sahi ako USS, we are speaking doing
Oh, anafanya autopsy USA.
mastori, ako actually ako under what, under a force, police force arm, sijui inaitwa, is it FBI or forensics, ako under forensics ya US hizi.
Oh, FBI. Oh, forensic. Oh.
Nilikuwa nataka kufanya hiyo course.
Ako North Carolina to be specific. Anafanya hizo
So
Oh, wow.
mastuff za
kazi ka hiyo unaomba Mungu aje akupee kazi.
mi sijui. Hapo sasa ndio tunaanza walai.
Juu huwezi mwambia Sir God, mimi nataka watu wengi wa dedi ndo wakam wafanye autopsy hapa na pale, ndo wakam waangalie, like hiyo kazi unaambia Saja unataka aje.
Wow.
Sasa hao watu wenye wako na sanduku hapa hapa Taoa pale Susu wanaomba, wanaombanga.
Wacha
Okay, biz ni biz. Biz ni biz.
Biz ni biz. So si wewe
Mboka ni mboka.
Wow.
unaombanga ukienda kazi, as in asubuhi umeamka umeambia Sir God akubless.
Okay, nikienda hapa nilete client, unaona.
So huyo mse
Hata mwenyewe anaomba. Do you know death is part of life? Either way, we all have to die.
Sir God gonga watu wengi as possible wakuje kwangu niwatengenezee sanduku.
Juu at the end of the day lazima pia mtu apeleke unga nyumbani.
Wow.
So unafikiri ufungu.
So you guys, like mtu anaenda high school, I mean ameenda campus kusomea mortician, kuhandle maiti, mtu
Mortician.
I mean, kuna beshte yangu amefanya hiyo.
umeded.
Na actually hata sikuwa najua, niliendanga nikampata siku ya okay, mazishi ya auntie yangu nika Ann, unafanya hivi?
Mortician. What? Wait, anamteremsha nie?
Kwanza okay, jina
Ati Ann. Ann.
Oh, and no.
yake si huyo.
Oh, no, si Han.
Si Ann, beshte yangu tukiwa high school alikuwa anaitwa sijui na
Oh, guy. Nikitoka kwa hii episode nikienda kumuuliza, wewe unafanya kazi mortuary?
Yes.
Sai ana angekuwa next guest.
Wala, lazima tungemuita juu hiyo experience. Ningekuwa na maswali zingine wild.
Mbaya sana.
Mi siwezi fanya hiyo kazi.
Like how do you feel like as a woman mortician, how do you feel ukiona tu mwanaume ako hapo tu? Na nasikianga kuna maitizo mbao.
Bebe. Haziwezi mbao, ado, huwezi mbao.
What aje sasa? Si
Juu ya blood ime nini clot sehemu moja.
what?
Like iko tu imembao tu hivyo juu blood imeclot hivyo tu.
So labda ukue ulikufa ukuwa umembao.
Semi
Naona itabaki ukiwa umembao. So ukikufa,
What aje sasa?
Aje.
unajua, wait.
Utakufa je kume mbao?
So si ukikufa ukikufa unakaanga like a statue, si unakaa like a frozen thing, si ndivyo?
I'm like, hey.
So apparently ama apparently umekufa ukiwa umembao.
Unakuwa tu kikitu.
Si unaona bado itabaki ikiwa juu. So I think hiyo mortuary attendant wenye ni wadem wanachukua advantage of that.
Uongo. Sitalala obviously sasa si blood vessels zimededi.
Zi sisha clot ikiwa juu.
Shisha clot. So iko.
Si
So we
Sasa mortician kama dem anakuja mpata kitu imesimama hivi.
kazi yako ni kukalia tu.
Aki mimi ningetoroka. Promise ningetoroka. I swear
Kazi yako ni
Tuseme tu ni kama dildo, yani
ningetoroka.
by the way, haitoki.
imesimama juu sasa siko hivyo na itoki hivyo, hata kuzikwa atazikwa ikiwa hivyo juu.
Alafu this better have the no
Sasa unataka kuniambia tu ukienda kufanya body viewing unapata kitu imesimama hivi?
I cannot fathom this is me saying this.
Same. Same.
wase, so wase kwa mochari upigwe in case ulikufa ukiwa umekaa hivi, mikono upigwa hadi inalala inarudi hivi, alafu unarudishwa
What?
Inarudi mahali pamoja.
hivi. So in case ukiwa umebao
Nasikianga ukidedi hata kama mguu ilikuwa inaangalia side gani, tuseme ulikuwa kwa accident, itakuwa straight.
lazima itaangalia.
The process of getting straight, msee, ni kama kuua mtu tena, because tell me why unavunja vunja mtu to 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 ndio
Lazima, yeah.
Na manyundo juu lazima ugongagonge.
irudi normal na manyundo and stuff.
Kuna kazi siwezi fanya.
Mi kusema tu kweli, hata nikuwe broke
Enyewe kuonga.
Hata mimi, what?
to my dead, lacking even 20 bob, mi siwezi.
Hata mimi.
Na funny enough, kuna time nishai
Kwani
Ili nikuje hapa omba
lack,
hamjaisikia wase
omba.
kuna time inafikaga nyi amjai lack 20 bob nyinyi.
wamefanya kwa mortician? Wase wamefanya.
By the way, kuna time unafikaga hadi so hauna so kwa M-Pesa.
Najua Shan haja ilack 20 bob.
Ah, Shana hezi la huyu ni tajiri huyu, hata lakaji huyu
Talaka aje.
Lakini
Na niko na watu kaa nyinyi PV, cultures checking, nitumie 20,
tajiri huyu, wewe unaongelea.
by the way, better nikutumia 20 alafu mimi
unanitumia. So unaona.
But the girls, speaking of which, moving on.
nikae hivyo.
Do you really girls get broke like na mkono wa, do you get really nini broke? Kikamba mgo wangu.
Yeah, we do get broke, but we can't be broke broke.
Hiyo but you get broke when you want to.
Yeah, we can get broke when you want to, but siwezi kuwa broke broke.
Nataka ni sote.
'Cause najua nikiangalia kwa contact list yangu, nikiangalia,
Uko na mali tuna. Unapata Saimo amesimp, Kamau,
Mbaya sana. Kafukusui.
yeah.
Chris, Kevo
Alafu kafukusui kanangojana tu kuambiwa send. Kanangoja tu ile attention kidogo.
kidogo. Yenye
So ukimpea attention
Yeah.
itakuwa ni wewe una work kama
kidogo alafu
So, tunawamanipulate, tunawaambia ndio ni reply to this text, send something.
Mayman.
send something.
No, it's not like you are telling him.
It's not like hata ni ile tu ya
It's manipulation.
It's just like the work of the mind.
manipulation.
That's why I love watching
Yeah.
So
Machiavelli.
watu hutuma pesa.
Machiavelli anakuanga na ways zenye zinaweza fanya hizo mambo zisiwork.
Mbaya. Watu hutuma pesa. Unataka ndio ni reply your text na ai nikikwambia unitumie thao ndio ni reply utatuma. Na ni no.
Mi siwezi tuma.
Okay, wewe uwezi, kuna wenye watatuma.
Bao iko na foreign karibu 8.
Mimi nakushow.
Yaani mi nikawake huko nikae in my own world than kutumia msupa hiyo
Sa ukawake.
I feel you bro, I feel you bro.
bao.
Lakini sasa
Lakini ingekuwa ni msupa nakaa na yeye, as in namuona asubuhi anaenda jioni, so hiyo bao unaweza acha.
yeah.
Juu most probably atatumia the 1000 in the household ama atatumia kitu itafanya hata mi nikuja jioni sina.
Ikumove from one place to another, just a step.
Yes. But dem anakaa Kenya Israel, wewe unakaa Kavemboni na umemtumia bao.
Tuseme leo tumeamka kwa nyumba hakukuwa na food, nimekuachia tuseme let's say 2K na nimekuachia tu, hata sijakwambia fanya nini, but wewe si unajua kwa akili tu hakuna food kwa keda.
Yeah. Yeah. Hujaniambia Okay, yeah.
There's no, you know, basics tuto tu vitu tudogo tudogo.
Yeah.
Utaenda KFC ama utafanya shopping? Utaenda ile kubwa uniambie baby ndio supper ile ya 1800 ile, na kwanza unapata si niliacha wako na offer on Thursday.
Na alafu unajua, alafu jua 1800 kwangu kwa keja, hiyo ni shopping inaweza tupeleka almost 3 weeks, 4 weeks to 5 weeks.
18.
Bro, I
1800.
3 weeks.
beg to
Kwa unanunua
18.
differ.
nini?
Hata mi I beg to differ.
I beg to differ.
What?
Nunua, si unanunua mchele?
I beg to differ.
Saizi mchele ni pesa ngapi?
I always do shopping
Unajua?
9 kitu, si ni hivyo?
every 22nd.
2 kgs ni ngapi?
Na hakuna yenye nishaifanya ya less than 3K, sorry.
Ati 20
Unafanyanga 3K plus.
Sijaifanya ya less than 3K.
1800 inafaa ikutoshe per month.
Haiwezi, uongo. Hata one.
Na tena hiyo nasema 3K ni basics zenye nafaa ni survive nazo saa hizo hiyo mwezi.
Nunua. Si, kwani unataka kusurvive na nini? Basic ni nini kwako? Unga na mchele.
Chakula and some other detergents or
Si ni hivyo? Wait, ukinunua mchele na ununue unga.
Unajua saizi kuwa na 1800 uende super, utatoka na less than 7 to 8 things.
Inajua itakuwa less than that.
But sasa unataka kuniambia ita last 3 weeks.
But ka hustler msi ana survive, you only need rice and flour, ni hivyo. Na mafuta.
Alafu hizo zingine tunanunua sukuma ya 20,
Mafuta utakuwa, mafuta si unapimia, mafuta si unapimangiwa ya 30 bob.
mayai ya 30.
Mayai mbili, hiyo si ni 30 bob.
Na venye nyinyi mnapenda kukula.
Unataka ninunue mayai tray mzima.
Maombo.
But hiyo ni pesa imelala hapo.
Aje sasa.
Nunua mbili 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 nini nini nini. Lakini shopping ya 3K. But in the economy tuko, msi anataka unajua msi anakaa kwa keja. Anakaa kwa keja like mwezi mzima. So hiyo anaweza fanya like shopping ya 3K. But msi anaenda hustle kila asubuhi jioni, 3K una waste a lot of money. Fanya shop ya 1500, 1800, 2K.
kwani ni nini unabuy?
Unga na mchele ni hivyo tu. Mafuta utakuwa una buy 30 bob, kitunguu ni 20 bob, ni hivyo.
30 bob.
Kila siku 30 30. Hiyo unajua mafuta ni ya siku tu mbili, siku ya tatu tunanunua ingine.
Hiyo hata ni
Why you being
Ebu count hizo 30 na 30 times hizo 3 weeks.
si ni hivyo? 30 kwa siku mbili, hiyo ni 15 days.
being so petty and I don't know nikuite hata sijui ni hiyo iwezi.
Ai. Haiwezi tosha. Mbona usi restock?
Enye hamjakaa na Wakikuyu mjui.
No, even from man himself, naishi pekee, you know it.
Hata mi ni Kikuyu.
And 1500 can barely, even not even barely.
So wewe unaishi peke yako lakini unaishi a luxury life. Trust me. Kuna wase wewe unakaa luxury.
Ushaniambia naishi luxury life tena. 3K ni za luxury life.
Wewe unataka kukula fit.
Za utatu bro, kufanya unga, buy unga.
Wewe unataka kukula fit, wewe unataka
Okay, let's even actually break it down to the bare minimal. Unga, mchele, mafuta and the detergents, all of them.
Ni hivyo. Kwa detergent za kufanya nini?
Go for your own perfumes and stuff, mafuta.
Si za kufua nguo
Monthly.
Si hiyo ni hiyo
kwani utafua nguo na
What the fuck, nigga?
si ni Sunlight ya 10 bob.
Atete
hii inaosha vyombo za usiku na asubuhi inaisha.
nigga. No, hata za vyombo kuna ile Sunfresh.
Oh, so acha nikupe
Unabuy hiyo inakaa sana.
Sunfresh, si ubuy ile sabuni zangu na kachupa ya 20 bob.
Mbona usi restock tu once wachane na mambo ya monthly
Nigga, mbona unataka
Kwa nini unaenda luxury?
expenses?
kuportray poor man's mentality?
That's luxury life.
Anataka kuportray poor man's mentality.
So mi nimebuy watch iko gold coated.
Na bidhi nilikuja kwako nikapata yako kasabuni ka 20 bob.
Si ndivyo? Nataka nikupe example. Mi nimebuy watch iko gold coated. Unajua labda it's 10K, si ndivyo? Then wewe umebuy watch ya Casio.
Najua hata ni pesa ngapi.
Unajua venye tulikuwa tunatumia Casio. Casio ilikuwa 150, 120, 130.
Cash hiyo ya.
But the same time ni kitu moja, si ndivyo? Iko constant.
Yeah.
Yeah, the time is the same.
So kwa nini utaki kubuy hii ya 10K na bado hujafika into that level? Uko level ya 1500. So what you can afford is ile ya one bao.
Kama unaweza afford.
Buy that one.
If you can afford the one for 10K, go for it.
Achana luxury.
Because let me tell you
Yeah.
Lakini sasa uko na 1500 huwezi afford.
one thing. It's better when you are buying something, buy your kitu kitokana nazo. It's home accessories.
Yeah.
If it's home luxuries like fridge, TVs, this kind of things, home, vitu tu zinahusiana na home. Make sure umeenda for the best na una buy one time. Juu siko na warranty.
Yeah.
My phone imeharibika saa hii, it's a Samsung, and niliambiwa anytime I am free kupeleka itengenezwe screen na niekewa other things, I should just take it. It will only cost me 2000
Yeah.
So ulinunua simu yako pesa ngapi?
kupeleka. But it was around 30, 30, yeah.
36K because you could afford it. Lakini tuseme mtu anapata less than 10K, alinunua Itel 1508, Itel 1300, Tecno sijui Pop 20. Si unaona there's a difference.
Na si bado, yeah.
So kabla yeye atumie all his share kwa kubuy Samsung ya 37K, anabuy kitu ya 7. That's going with the economy. As in pesa inakufikisha hapa. So wewe hufai kubudget more than that.
So what you are trying to imply is that it's quantity over quality.
When you don't have the money.
Quantity over quality.
But when you got the bag, when the bag
Wow. The
The bag is there,
comes,
bag is there.
but huwa tunasema daily chase the bag.
you go to the quantity and quality.
Kwani what are you doing on a daily basis? You are fucking chasing the bag.
Labda una chase bag iko inakaa Kipchoge, kazi ni kukimbia tu.
Yeah.
Huwezi mshika. Inaenda ikienda tu.
It doesn't matter. You have a source of income, right? A source of income. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Income.
Kuna mahali unatoa do, right?
Yeah.
Hiyo unafaa kuwa grateful kwanza. A source of income. Ukishakuwa na hiyo kwanza, we shukuru. Unakula bread every night.
Na that's my point. Unaishi according to your salary. Si ndivyo?
It doesn't mean you are on the basics.
Usi over that's the basic.
It doesn't mean you can go beyond your basics. Tuseme leo I can afford what? TSL screen of around 50,000, right?
Yeah.
And now your salary ni 60.
Na your salary, wait, na your salary is 40K. Z, yake 40K.
Tupe 60.
Ukiweka 60 I can afford. Lakini kwa nini nabuy 50K alafu nabaki na 10K?
Una 10.
You see?
You can also go for that.
It's not your level. No, so coming to your point, umesema 60, screen now ni 50.
Kama wacha kidogo.
Alafu then umeenda kubuy screen ya 50K. Kwa nini ungebuy screen ya 30K ama 20K?
Ubaki na quality over quantity.
Juu unataka hiyo ya you want quality over quantity.
Abuy, lakini at the moment you don't have the money to get the, you don't have the money to get the quality.
You don't have to have a 50-inch screen yenye itaku disappoint daily.
So at the moment it's about quantity.
You can. You can. At the moment, fuck at the moment. If you are there, man, they always go for the quality, man.
So
Thank you. Fuck the quantity. Hata producer amewambia
heri ukae, as example, heri ukae Kenya Israel kwenye unalipa rent 18K na unapata 25K as like Hiyo ni monthly, unapata 25K in a monthly.
chorea chorea. Ngori, ngori mzee.
Then unalipa 18. See, that's your point. Ulinunua TV ya 50K na unalipa 60K.
TV ni one time accessory.
Ehe.
One time. You won't buy it every month.
You want to be, yeah.
Let me speak sense into your mind, young bro.
Lakini hiyo, lakini trust me, hii mwezi ukibuy TV ya 50K, next month utakuwa na another thing unataka kubuy ya 50K.
Listen to me kindly. Okay.
Juu ulijiweka into
It doesn't matter.
See, yeah.
It doesn't matter. You can achieve it.
utakuwa na lakini si unaona kila mwezi utakuwa unaweka standards ziko high.
Sikiza, gava sahi, gava ya Kenya sahi ina operate under debit ama ni credit? Sahi ina operate na?
Debit.
Debit. Una debit.
No, it's operating under credit.
Credit ya?
Pesa tumekopa ni mingi za debt, si ni debt, ni credit tumekopeshwa.
Lakini si ni debt. As in sa, lakini sina operate on debt.
If it was operating,
So kuna cooperate on credit na kuna cooperate on debt.
oh my.
I'm operating on debt, as in I'm operating on other people's money.
Now I hate it. I hate it. I hate when and I'm educating someone on business. I hate it so much. But let me speak sense into Pokovaju. In business, when you are crediting, when you are credited, na ukiwa wewe umecredit, wewe ndio unaon.
Unapea mtu pesa.
Na ukiwa uko na debit, you are the one to access that amount. Like unaweza do other plans other than being on a debt.
So uko na debt. Oh, uko na debt. Na, so sahi Kenya tunaombanga pesa China.
You are on the debit side. Kenya iko on the credit side saa hizi kuomba. Wow.
Enyewe you should learn again. Si credit, it's debt. That's why tuko na debt ya
Tuko na
Kindly follow.
China ya 5.1 billion, sijui billion, sijui 2 point.
So au tunawaitaje?
So ukiwa kwao au ni creditors.
debtors.
Lakini tukiwa Kenya we are debtors.
Debtors.
Sisi ni debtors, but sisi watatuita aje?
That's my na si kami
Watatuita aje? Hebu sema.
si debtors. Wao ndo
Debtors.
Watatuita creditors.
credit. Zi kwani wanatu credit?
Mbona kwani wanatu credit aje sasa?
Sisi wao wametupea pesa.
Kumaanisha si nini kwao?
Sisi
Sisi ni debtors.
We are
thank you.
Yeah.
debtors as in from us
We are
From
to them.
debtors.
us to them, we are debtors.
But from them to us, wao wanatu credit.
To us, we are wanatu credit.
Thank you.
Lakini see, that's my point. Si tuko na debt ya China.
But sasa
Yeah.
How we can't say say
we don't refer to it, but we don't do, you are right, of course, you are right, but we don't refer to it like you have referred to it.
Oh. Kwani sahi tunaita so
When I'm referring to you, kama ni mimi nimekukopesha, sitakuita creditor,
as in uko into another, uko into
Utamuita debt.
nitakuita debtor.
another point.
Thank you.
Yeah.
See, that's my point. Ukuwa China wanatuita creditor. As in wanatupe kaka, wanatu credit, wanatu credit.
Tunakuita debtor. So wanatuita, nasaka useme hiyo, so wanatuita, wanatucredit, so wanatuita.
Yeah.
Sio ni kutuita debtors.
Debtors.
Juu wana.
Yeah.
Yes, ungesema hivyo kitambo tungekuwa tumeagree wanatuita credit nini debtors kwa sababu they owe us.
Debtors. Yeah.
Sawa, but sisi ndo tunadaiwa.
Na sisi?
We are the tuko na debt, but sisi si debtors.
So we have debt kwao.
And you can't be creditors aje sasa.
Ni nini? We can't be creditors juu hakuna kitu tunapeana.
Thank you.
Creditors ni mtu wa kupeana.
But tuko na debt.
Debtors ni mtu wa kuomba deni.
Rudi, ulifanya business shule? Oh, nice.
No wonder niko into this point. Creditors, credit, as in mimi nikikupea ganji, nimekucredit. Si hivyo? Lakini utakuwa na debt yangu.
Yeah.
Yeah. So when ni debtor.
Si that's a point to China.
Utakuwa debtor.
Alafu
But ni kama, but ni ukwe ni wewe sasa umenikopesha mimi nitakuwa
We ni debtor wangu. Lakini ukiongea wewe, mi ni creditor wako.
utaniita. Thank you. That's my point.
yeah.
It's different when you are referring to that person, but yeye akikuaddress it's also different.
So,
So zinachangingi. Nikikuaddress ni different, but wewe ukiniaddress ni different.
Yeah.
see, that was my point.
Hivyo ndo unafaa uelewe.
Si tuko na deni ya nini, so we are debtors to them.
Yes.
And then they are creditors to us.
Yes.
Yeah.
It determines uko perspective ya either debtor ama uko ya creditor.
Thank you. Thank you, thank you, thank you. So Kenya saa hii tuko wapi kwa deni? Hata
Tuko na deni mbaya
Debtors.
sijafuatilia hiyo
sana.
Wow.
mambo by the way.
2.1, I think wanaombana kila mwaka 2.1 trillion kitu.
Are we still on credit?
Ai, uongo.
Credit what?
Tuna credit what?
Like bado tuko kwa maloans and stuff.
Ai, tuko nazo.
Mbaya sana.
I guess, I think so. I don't know.
Mbaya sana.
Mi mambo na hizo sijuangi.
Imefika pale hadi msee ndo anatupeanga.
Hadi naona wildlife yetu huku na boom ni but this size ni season July August ni season ya Masai
Hey, by the way,
Wild beast.
Mara, Serengeti nini.
Wild beast, yeah.
wildlife, kwanza I'm about to deliver a point, wasee hawajui.
Ehe, wild beast.
Wildlife is becoming such an expensive stuff to us. Wajua kuingia Masai Mara sahii ni pesa ngapi? Masai Mara kwa msee Mkenya it's 3K.
Three.
Why do we have a nini tunaingia na 3K na sisi ni wa Kenya?
3K bila gari ama nini nini.
3K. Na huwezi ingia na your personal car. Cruiser huko inakuanga 28K.
Wacha ufala.
Sijui kama mnajua hivyo, it's 28K per cruiser.
What?
Na ujue inalingana saa hiyo cruiser.
Mbona Nakuru tuliingia na around it was 800 900.
Hiyo 870, 876 hapo.
Yeah, it was almost 900 na gari yako.
Alafu unaweza ingia na gari yako. That's nini.
Simuonge na mimi, si tuko na tour van.
Na it was so fun. We enjoyed everything, every bit of the moment.
So Masai Mara 3K entry fee, then 28K upate cruiser.
But mbona
Then you go
so
Simuonge na mimi, tuko na cruiser.
add stuff. Oh, mko na crew. Usikii hawaitikiangi.
Mnaweza ongea na mimi.
Wane ai.
As in wako na zao zenye zinaingianga.
Si umeenda huko for a holiday, si ati unaenda ku depend on them.
Mlienda nayo?
Si oh.
Mlienda nayo? I think mnena mnafika hapo mna park, then
Hata kama mko nayo
Alafu mnachukua
mnachukua hiyo. Hata kama
lazima mchukue dere.
ingine. How even?
mnachukua hiyo.
Kwanza si tulipark
Nachukua
As in
afani occurrence.
na niko na van, no van, yani tu a van the same exact.
hamwezi enda na yenu, hamwezi enda na yenu.
Time siwezi Tuna divert, tunarudi na manga basi.
So
Sasa funny enough, on other side, sisi tulienda na yetu mali tulipa, it was our first time mali tulipa, you have to buy like snacks, ka drink ama hata maji.
that's the point. Pana, tulikuwa na dereva fala, tulikuwa na dereva fala mbaya sana.
Ati dereva fala, si unajua tulikwambia nani designated driver wetu, so already usha get.
Imagine dereva anaacha dirisha zimefunguliwa.
Najua.
Yes.
Yeah, najua ni nani.
Tulienda naye na akacha screens zote nini, dirisha zote zikiwa open.
Widows.
Guess what monkey did to us?
Ta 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 wakafeed on whatever you had, eh?
Everything. Hata walikuwa karibu kuendesha hata gari yenyewe waende nayo.
Kila kitu. Ni venye iko na
Makosa ungeacha keys hapo.
It was chaos. Na it was less than 5 minutes. Hata 5 minutes ni mingi.
Hata ilikuwa less.
1 minute. It was something that occurred less than 1 minute. Mnaenda kwa ofisi, mali mmeacha gari hadi mali mnaenda kwa ofisi, monkey zisha attack hiyo gari.
Mbaya sana. I think a lot of Kenyans hatujaiona wild beast migration. Najua a lot. Like
Mimi nishaiona, usiseme a lot, mimi nishaiona.
ushaiona? Mi niliona nikiwa class 8, lakini pia it was advantage
Wala yeah.
Heri nyinyi, mi sijaiona.
juu tulienda, nilibebwa ina package ya wazungu walikuwa wanapelekwa.
Si tupangeni twende.
So
Tribe mates.
Yeah. By
28K kwanza ya
Tunaweza panga
the way,
kurusa hiyo inatuuma.
by the way. Tunaweza panga tribe mates twende.
si hawa wako na cruiser weekend.
Lakini sasa unasikia huko haitikizi cruise unless dereva hiyo dereva yani inafanyanga kazi huko as in ya wildlife.
Ai, wana white. Sasa ni watu ni tuko like sitaki kusema well connected, but you know, sitaki ku brag, but
Oh, I see the point.
Bas, ushasema.
sasa you know. Yeah.
We will. Hiyo tick, tick.
I think hiyo inaweza work, lakini nilisikia huwezi ingia na your personal car.
Tunaweza plan.
Ni hizo cruiser zao tu na and it's 28K.
Zenye ziko na guide. Unajua shida tu ni guide, but
Tunakataa. Sasa sieri tulipe tu hiyo guide aingie kwa hiyo gari yetu, tumlipe hiyo guide mwenyewe.
Ni guide. So that's the policy wanafaa kuwa wanaweka into that, like hiyo converse inaitangwa wildlife, huh? Inaitangwa aje? Game park.
Uh-huh.
In a way that unaweza ingia na gari yako, but unaweza chukua tour guide hapo,
tour guide.
Yes, that's hivyo ndivyo inafaa kuwa.
umlipe like 2K 3K, then muingie na gari ya, lakini kuwekea kila msee gari at 28K, hata entry fee 3K ni bambi.
Yeah, that's fair. Attitude, yeah, that's a lot. No. Hey.
Wait, ni 28K. 12328.
One cruiser.
Sai.
Msee wangu, kwani
Na wait, na uwezi afford if unalipa 28K, the least you can afford ni hizo hotel ziko ndani ya Masai Mara. Do you know how
The last time I spent,
I know, yeah.
much to sleep in Masai Mara for one night?
uliona Sarova?
Yeah, I know, I know, I know.
Ilikuwa Sarova ama ilikuwa the hotel kwa Nakuru?
Wa
Ilikuwa ngagani that hotel? Manze, it was so expensive.
Ilikuwa Sarova yenye iko hapo kwa iko ndani ya game park.
Ilikuwa Sarova huko kwa kamlima. The only thing yenye ukudag, the only cheap thing was 800 or 900. It was only a drink.
8.
A drink, a fresh juice.
Alafu
Alafu niambie per night.
Msee.
Per night it will cost even you 800K per one night to sleep inside Masai Mara. And it's very bad.
It's fucked up. Na sijui mbona wasee uko hivyo.
I think for Kenyans wanafaa wapunguze. I think tunajaribu kupeleka wildlife juu.
yeah, this is domestic tourism.
Speaking of kupunguza,
It's domestic.
I have done tourism, so
You
thank you.
it's domestic tourism.
see, it's domestic.
Aha, tourism.
Yeah, so tunafaa kuwa charged
Hata
Ndio maanake unatuambia
less than
Nairobi National Park,
tunafaa tuende Masai
international.
Nairobi National Park it's 140 I think per
Mara.
Hata for us inafata kuwa maybe hata 50.
adult. 50.
Because we, you know, exactly.
We daily ndo tupate hadi motisha yako. 3K nani ataenda?
Nani ataenda?
Jaba.
Hakuna?
Wako hapo unless wao watu wa government ndo wana hizo hoteli zina point to watu wa government.
Yeah. True.
Agreed. I also agree.
Lakini kutuwekea 28K, 3K ya kuingia, so that's 31K without drinks or anything.
Hey.
You guys, speaking of affordable Kenyan events, or I don't know to call it, experience in Kenyan lifestyle. Have you seen Chan? Chan the football.
Chan 24 starting on second.
Oh, you are not much into football, so let us
Oh.
So I don't know.
educate you. Chan, it's a tournament that's happening in Kenya. It will be hosted by Uganda and Kenya.
It's starting on 2nd August.
It's starting this weekend.
Sato, ni Sato.
Yeah.
Siku yenye dunia inaisha.
Are you guys, wait, hata nimepause hiyo.
Umetukumbusha mbali.
Are you guys really up to the kitu Kenya itaisha?
So jana wait, mnaamini bado ni jaba?
Nzi, hiyo ni jaba. Jinge inaisha ni jaba.
Mi niko jaba kabisa.
So apparent jana kwa TikTok, sikiza.
Hata hiyo second niko na form.
So that means leo basi tumalize pombe zetu zenye ziko club.
TikTok. So
Tumalize po, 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 zote.
Tumalize. Tuko wapi?
TikTok, TikTok, TikTok.
Frankis, mnafaa mmalize pombe zenu juu dunia inaisha on second.
Na msitu charge. Yeah, man.
So jana niliona msee TikTok akisema like for the past one week since Awuor aseme dunia itaisha 2nd August, kumekuwa
Si hatutakuwa hapa.
Vitu mingi.
na vitu mingi zimefanyika extraordinary vitu haziko.
Vitu mingi. That brings me, thank you, earthquake.
Russia kumepata earthquake, then
And it was the second best since sijui lini, 2012 ama
These are things that happen on a daily. Oh my days.
imagine it had a magnitude of 9.2. You know a magnitude of 9.2?
Yeah.
8.
8.899 to 9 some. Hiyo ni magnitude yenye inaweza angusha in that the building mnakaa, inapasuanisha, inaachanisha ki space.
That's a big. Alafu then in less than a week the same area kukapata volcanic eruption.
Hey. Thank you. There was an erupt. Hata si week, it's like a day.
Few days in the same week, in the same week.
It's not even few days.
Tuseme ilifanyika Tuesday, eruption ikatokea Thursday ama Thursday hapo.
Wednesday, the following day after. It was so chaotic.
So that's in Russia. US now kumefanyika, I think kumekuwa na floods.
Floods. Floods.
Mbona kunafanyika huko si huku?
Excessive. Zile floods zenyewe
Azi, shut up.
Si yetu
zinabeba wasee.
Ah, mngekuwa mnaniambia story ya Mombasa kumekuwa na sijui ni sawa, ningeamini dunia inaisha, lakini ni huko.
wait, yetu inakuja 2nd August. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? So point ni wao
Ni huko.
Ah, ni kama inaisha US.
Yeah. Sisi hatuko affected. In Africa we are not.
tunaaffectiwa 2nd August.
Huko West
Ah,
Yetu ni
Africa
we wacha we.
second, yetu ni second.
ami papa. Please hata tuachane tu na hii story juu tu ni jaba. Achana followers wa war.
Si jaba.
Unafikiria ni jaba?
Oi.
Wewe unaweza kuwa unafikiria ni jaba, lakini wewe utapata.
Walai, that nikiwapata live nyi wote mtanilipa.
Alafu nikwambie ukweli, mi nipate PV majuu, mi nipate PV kwa saja, ai, haki ya Mungu naweza jua kila mtu ameingia kwa saja.
So tutaisha aje kwanza?
Naweza jua kila mtu ameingia heaven.
We ni judge. Unajua wewe unanijudge, you are like
Sijakujaji. Mi nasema tu kweli yangu.
nitarepent hiyo siku tunaenda mbinguni, and trust me, it will be forgiven.
Niko sure. Ni kama hii TikTok video fulani nimeona ati sijui when you get to heaven and then unauliza God when will water be turned into
Labda maombi itakuwa imefungwa hiyo siku juu ni siku ya mwisho.
Into wine,
Why?
liquor or something like that, alafu mnakuwa chased away 'cause ndio mmefika heaven, hapo mnaanza kuuliza maswali kaa hiyo.
man wini juu ako na si yeye ndio alichange.
I saw that meme. Ati ndio tumefika heaven, lakini tu kidogo kidogo hivi Shanice ashauliza
Ati
Tumeitisha
God, hii water
mshaanza kuuliza kwani inataniwa saa ngapi?
ni lini unachange kwa wine?
inaturniwa into wine saa ngapi?
We need to be high.
Naambia wewe fuata, fuata, fuata huko oh, fuata
Ah, it's bad.
Lakini hiyo ufai kuambia uende hell.
It's bad, walai.
Juu I think Jesus aliturn water into wine. So I think anafaa afanye
Na sasa ndio maanake wase
Afanye?
it should be hiyo, that's a religious thing.
wanauliza hii wote itakuwa turned to wine saa ngapi?
Si ndio hiyo? But wanauliza juu ilifanywa kwa Bible na inakaa a religious act. Si ni hivyo? So hata wao wanafaa wakuwe true with us. Either tutatana ama hatutaitana.
So guys, drinking wine, anyway, tuseme tu drinking because it's allowed by Catholic.
Alafu lakini usikii anaweza
Shan, you are Catholic, right?
Yeah, I am.
Yeah.
usikii tunaweza fika mbinguni,
So drinking is allowed by Catholics.
Yeah, it is.
Every drinking borake ni alcohol.
tunaweza, lakini azi divine we si alcohol, wine we.
Divai.
Acha ni siwe sijakuuliza, nimeuliza
Oh. Si mimi nimekuwa
Okay, yeah,
Shan mwenye ni Mkatoliki.
no, kuna difference between liquor, spirit and wine.
divai.
Sijui, whiskey, spirit and wine.
Ai, this
Kama ni divai basi tukunywe hii ya church yenye wakadho tunakunywanga basi.
Yeah, na church inakuanga wine.
hiyo ya nini, Lord's Table.
Yenye imeombewa basi. Hizi zingine
Hata ingine huwa tunaibless.
Blessed shots.
bariki hiyo mzinga uslap kwa matako.
Aye. So tulikuwa na Sabana last episode, and then you know his brand is called Blessed Shot Production.
Bless shots.
Then tukamuuliza how did he start. First thing PV alisema ni ati tunajua
Shots. Kwenye shots zilitoka.
hizo shots, tunajua ni blessing ama ni shots, which one do you say?
Shots tunajua pale zilitoka.
But
So we need now tujue blessings
mali
Pali zimetoka
ziliingilia wapi,
zilitoka.
wapi?
ziliingilia wapi.
Exactly. So mnataka kuniambia Katoliki ni wine tu pekee?
Divine inaitangwa.
Anyway.
And how do you know it's pure wine ama how?
So hiyo tunaachia father pale mbele.
Because it's like, I don't know. It's like prayed for, you don't know, whatever.
It's prayed for. Ama ni kuwekwa tu inakaa kwa altar.
You don't know. Nishaionja, but for
Ushaionja?
Ikiwa full ama kale
Catholics we can't
So
kadogo?
explain.
Mi sijaiona.
Inakwanga like dipped into the sacrament, alafu siku ya sijui kipaimara ama ndio sijui inaitwa kipaimara
then
The Lord's
confirmation.
so ulipewa wase wakipewa Lord's table, like ile ya kanisa ya kila mtu akuja sacrament.
Table, the inaitangwa the Holy Communion. The Lord's Table.
So huwa inadipiwa then unapatiwa.
Inadipiwa, unapewa. But sasa
But ushai, before ifike hapa kwa kudipiwa, mimi hapa ndio nauliza, inakuanga ni wine kubaiwa kwa duka ama ni wine
Ehe. Inakuanga wine.
inakuanga wine kubaiwa sasa ndio sasa.
gani? Kwa duka?
Lakini
Ah.
But sasa inakuanga
zi So Cavolec zi Cavo hutengenezewa wine yao different.
Ah. Mshanijibu, hata usinijibu kitu ingine.
Si ile wine unanunua 4 Street sijui Four Cousins.
Yeah.
No, it's not that one.
Yeah, true. Yeah.
But nafikiria ni hiyo.
Wako na olive oil.
It's the same. Wewe unatumianga nini kupika? Cooking
Oil.
Fresh fry.
oil, fresh fry, sijui Elianto, Rina.
Inaitwa kuna venye wewe huita, kuna this name ni, sijui kwa Jobu kuna jina aliitanga salad.
Oh, salad.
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 Tunaenda kupika nasikia hakuna salad. I'm like, na si
Salad.
Salad.
tubuy avocado tukatakate na nyanya tupate salad.
Salad. Salad.
Kumbe salad sio hiyo.
Hiyo ndo akili unatumia kuvuka barabara. Tukatakata avocado.
Si tunataka salad. Me, I was like fruit salad.
Oh, you are into
Yeah.
I'm zoned out at the moment. You see?
I see your point.
Manze.
Hiyo ndo maana kuna wine ya Cavolec na kuna wine yenyu ya kukunywa.
Now I normal.
Yeah.
So my question is, kama
Lakini pia hiyo wine ya Cavolec inaweza fanya ukuwe tipsy.
Yeah, inaweza, because it's
But if
inaweza, it's still alcohol
still alcoholic either way.
lakini ukifanya
of course, but
Ni venye tu ni
like 4 bottles, 4 5 bottles.
very weak, very weak junior kila mtu.
yeah.
But also guys, so kukunywa ni mbaya ama ni mzuri according to the Catholic Church?
Okay, okay, for Catholic, mi naweza sema depends on the amount on how you're going to drink.
I'm specifically specific. Ah.
Okay, drinking is not bad, but depends on how much you're going to take.
Naona venye mna justify usherati.
All about to drink.
Okay.
Unaona, kunywa tu beers, go home.
Kunywa si mbaya, juu hata Yesu kabadilisha maji kawa wine.
Unajua sasa sisi Kenyans, Africans, we tend to lazima tukunywe botika tatu, tano, ndio
Hata tatu haitoshi.
Don Julio.
hata zito ndio tuna mix tu.
So tukikunywa moja tunahitaji ya pili, tukikunywa ya pili tunahitaji
Yeah.
Na funny enough, one has never been enough.
ya tatu.
It has never been enough, exactly.
Hata ukuwe ni wewe peke yako,
Yeah.
Are we talking about bottles? Kuhusu one enough?
ukimanage kumaliza hiyo moja, una feeling one is never enough.
Jua ni kama kuonja tu, na si poa kuonja.
Mi nishaisikia na kuonja si fiti.
Kuonja si fiti. Kama umeamua
Hata mi sipendi kuonjeshwa.
Mwenye anaongea anakwambia hivyo,
kunywa.
Sipendi kuonjeshwa.
hakuna siku ashailewa. Ye ni kuongea.
Yeah.
No. To rephrase that, ndo nisimchomee, there is no day PV has ever been drunk.
Mi utaniona nikiwa nimekunywa nikazima.
But anakuanga tipsy.
Lakini niko.
Anakuanga tipsy.
As in kuna ile mtu nakunywanga vile najielewi asha.
So huyu, okay, tuseme I think you're a smoker, you're not a drinker.
Thank you.
You're a smoker, you're not a drinker.
Kidogo kuna kitu ningesema lakini
It determines what I'm smoking.
Ami naongelelea sasa.
kuna kitu ningesema lakini ingeharibu mambo.
My work is to smoke the government.
Yeah,
As in niko na
Yes.
exactly.
gani I'm smoking the
Yeah, yeah,
We are talking about
government.
exactly.
you smoking, you have the smoking gun.
Yeah.
Yeah.
Unakuanga na ile point imeweza tu, unagojeanga the perfect time.
Yeah.
So that's what we are speaking about, guys.
But the smoking.
Hiyo ndio point tunaongelelea at the moment.
Yeah. At the moment.
Like I think when it comes to alcohol, you as an individual unafaa ukuwe unajua this is my level.
Yeah, true.
Nikifika hapa sifai kuongezea, nita misbehave na si fiti.
Sifai kuongezea. Yeah, sifai, yeah.
Unafaa ujijue, that's kujijua, be you.
Yeah. Being self-aware, literally, you like said it.
Si kukunywa uanze kufanya vitu zingine hatujawaiona huku.
Yeah, true.
Nikawe ni example ya Shaito. Very bad.
Ati unaanza kusoma hapa juu ya meza, umeanza sijui kufanya. Ai.
We simama juu ya meza afu tufanyie shake it to the max.
Yeah, hiyo ni sawa. But lakini huwa kuna wengine wanafanyanga the
Oh.
Kusimama kwa meza.
extraordinary.
Kwa meza. Azina juu.
Why would you have to kusimama kwa meza?
Si sasa uko lit, eh.
Ndio tufanyie shake it to the max.
No, it doesn't matter. Why do you have to stand on the...
We need to see a shake and shake ina shake huko juu.
Mi zangu, okay.
No, I don't have to see you on the table so that I can appreciate you or have anything.
Okay, pia hiyo, yeah, I get.
No, I don't have to.
Mi nataka kukuona kwa table hapo utingishe.
Basi take alcohol to your limits. Pale limit yako ina ikifika tu hapo,
To your limits.
Because, sorry?
go home. Take a cab, go home.
Because that thing happened to me and I didn't take it lightly. Like, if you as a person know your limits of drinking, you should have something called drinking IQ.
IQ.
Yeah.
Drink IQ should guide you.
Umele.
Unafaa tu kujua ni mahali wapi unasikia imeguza penyewe, so hapa ni kuanza kukunywa kajuice kamaji sasa.
Kama, yeah.
Ni masaa ya kukunywa kamaji. Ni masaa ya kukunywa kajuice solo.
Hata naambia mse ni one shot, 2 cups of water, ama 2 shots of, ama 3 shots of water.
Kuhydrate.
Drink IQ inasemanga hivyo.
One shot of alcohol, 3 shots of water.
I was an ambassador for Drink IQ.
No water.
But I was an ambassador for Drink IQ for 6 months.
Mtu anakunywa anaanza kufanyia.
I did it in 2023 kutoka mwezi wa 4 hadi mwezi wa 9, 10 mahali hapo. That's when the contract expired and stuff, but kurenew kwa story mingi nikalenga. But I was an ambassador for Drink IQ.
Wow.
Kukunywa unakunywa na maji one. Ukikunywa shot moja, kunywa shot mbili za maji.
Yeah.
Don't drink and drive.
But people, shot tano.
Drinking arrive.
Barely moja ya maji, barely.
Drink responsibly.
Watu wakunywangi maji, it's
Barely.
Drink responsibly.
bad.
Hata funny enough, like even on a normal day, if you ukiamka, you should take how many glasses of water?
8.
Hiyo nayo inakuanga jaba.
8. Na funny enough, watu take one or two.
Yeah, true.
Ikienda sana three.
Kama ile unaweza uulizwa umekunywa glass ngapi za maji, unaweza sema?
The rest. So mi
Hebu sema sa leo umekunywa glass za
Hebu sema sa leo.
nimekunywa like almost 4, lakini mi juu nimekunywa 4 juu ya certain reason. As in inafanyanga unakuwa kiu.
na kuelewa,
So lazima
Na ye.
sema tu umelewa.
ukunywe maji.
Sema tu umekunywa, mzee.
But kwa watu wengine wenye hawatumii water music ndo nikuwe thirsty, like watu wengine hawakunywangi maji, like it's enough. Wajua mi nikiamka lazima ni kitu ya kwanza maji, nikikaakaa maji, nikikaakaa maji.
By the way, iko advised hivyo.
Iko advisable, eh?
Ukiamka kunywa maji. Yeah. That's the first thing you should do.
Ama
That's where I'm coming from.
Na si
Like
kama nini ndo upate thirsty?
cold water.
inafaa kuwa moderate, room temperature.
You know. Yeah.
Room
Wanaitanga
Na
temperature water.
aje?
wenye wanaweka kwa chai, tunakunywa vikombe 7 kwa chai.
Caffeine iko high.
Iko high.
Caffeine iko high.
The amount of caffeine, there's a limit. Let me check. There's a limit.
Lakini si there's still water inside the tea.
Yeah, but you're taking caffeine, bruh.
But see, I'm still taking water.
Don't be stupid.
No, don't be stupid, man.
Nah, see water is inside.
Caffeine.
Kuna watu wengine hawawezi kunywa like maji ikiwa hivyo pekee. You need to add something else.
Let me check. 400 milligrams za caffeine ndo unafaa kutake per day to be safe for most healthy adults.
Per day.
The roughly amount of caffeine in 4 cups of brewed coffee. 4 cups is the maximum you can take per day. So ukipitisha hiyo, umeanza kuingia koko 500 milligrams, and you know what happens after that.
Ushaanza kuwa mse wa fegi. Si caffeine inakuanga kwa
Caffeine is a mild stimulant.
Yeah.
Inakuwa kwa nini na nini?
Caffeine inakuanga
Is it in tobacco?
I guess it's, yeah.
kwa tea leaves, tobacco.
It's in tobacco. It's a lot in tobacco.
Yeah, tobacco is also a mild stimulant.
Sina.
Mild stimulant ni kitu itakufanya usikie ka mind rush in less than 1 or 2, 3
Yeah. Well, yeah.
Oh, Lakini saa tobacco iko na caffeine ndani.
minutes. Ni kama hizi, ni kama fegi.
Yeah, ni kaa fegi, yeah, true.
Si ndio hiyo tobacco na fegi?
Fegi hata watu huvuta fegi watakwambia they have a mind rush ya 30 seconds ama 1 minute maximum. Unasikia uko heaven na ni hivyo imeisha.
Isha.
Ishaisha. After hapo vitu una experience ni desires of wanting to be where you are. And I guess hapo ndo watu wengi wanaend up kutumia mingi wakitaka kufika mahali walikuwa, and hence addiction.
Walikuwa ama ushazoea 4, unajua leo 4 nitakuwa niko fiti, kesho 4 nitakuwa bado niko fiti, lakini the day after kesho nitakuwa niko fiti, lakini kuna kakitu nakosa.
After, Thank you. You are explaining addiction to me.
So I need to add a quarter of what I'm using.
You are explaining it.
So nitatumia 3 and
Yeah.
And a quarter.
Quarter.
a quarter. So the next day nitakuwa fiti na 3 and a quarter, but the day after that nitakuwa sikia 3 and a quarter iko sawa.
Thank you. But you need 4
I need 3 and a half, niongeze another
Yeah, true.
or 4.
quarter.
Yeah.
So unaenda ukiongeza just small addiction to them.
And that's the literal definition of addiction.
Get addicted to anything you want. It's just if unasikia uko fiti.
In life, you can get, but in life, actually, I did a research on my own, but in life, hata ukuwe ni nani, you must be addicted.
You need have one addiction to one thing.
Not one, two. You must be addicted to two things in life.
Two.
Na zingine zinakuanga subtle, zenye haujui you are addicted, but every day in your life, you do it subtly.
Yeah. Yeah, true.
Yani you do it just because it's your routine, but you don't know that you are addicted to it just because you are doing it on a daily basis.
Yeah. Yeah. To eat. On a daily basis, yeah.
It's like a routine. It's you. It's what you do. But it's addiction, but you don't know actually it's addiction.
Coming to that, ukisema hivyo, I'm addicted to unemployment.
Ah, what a definition.
I'm addicted to unemployment.
What a good one. What are you addicted to, Shan?
Ilinikataa kabisa.
I think my phone.
My phone.
Enyewe
Your phone.
I'm addicted to my phone.
wazazi walikuwa right. It's the damn phone.
I'm addicted to my phone.
It's the damn phone.
Yani hata juzi jana nilikuwa na mamangu ako hapa ananipitia story, niko tu hivi. Alafu namwambia Hadi akaniambia uko sure unasikia nini nakwambia ama unasema
Uko kwa simu.
Nikamwambia, maana
tu Nikamwambia si mama umetoka kusema tu the last sentence amesema, akacheka akaniambia nakujua sana wewe ni mtoto wangu sijui nini.
Hii simu ndo Shani, hii simu ndo inakuharibu. Hii simu ndo ya kuharibu.
I'm addicted to my phone wallahi.
Hakuna kitu ingine.
Without my phone.
Simu. I think generation ya sahi,
Woi,
kila mtu ako
generation
nitadedi.
addicted na simu.
we are phone.
Na si ati nakuanga nikifanya anything big with my phone.
Hakuna kitu nikupi Reels?
Niko TikTok, niko IG, hata WhatsApp sikuangi uko sana.
IG, TikTok, IG, TikTok, IG, WhatsApp,
No, kuna apps tatu zinamaliza our current generation. I don't know ni kumaliza ama zinawa empower, because one also it's giving them a lot of information.
WhatsApp.
Yeah.
And we both know, we all know Knowledge is
And a lot of exposure. Power.
Power.
Thank you. So as much as you are being introduced to new knowledge and new things of doing, unaona, ah, na bidhi nyinyi mnanibeba ufala, nyinyi
For poor people.
Sindio?
mnanionaje nyinyi maumbwa? Unaona hiyo enlightenment watu wa kitambo hawakuwa nayo.
Yeah.
Hawako by
And it's one of the things, hata nani akataa, it's one of the things that cheered up to the Gen Z uprising.
Yeah, true.
They are enlightened, they have the knowledge. Hii gava, acha ni advice Ruto saa hizi, I'm advising Ruto.
Yeah.
Ruto, if you want to finish us,
Chungo sifuatwe.
Russo from the island.
Chungo sifuatwe na Subaru.
fuck Futo. If you want to get us,
Mi hatuko na yeye. Amesema fuck Ruto peke
malizana na
Same, hata mi
yake.
where we get knowledge.
siko.
Malizana na education, malizana na every form of knowledge that you have. That's the only way you will get rid of Gen Z.
By the
Yeah.
That's the only way. Knowledge, take knowledge, you take everything.
hiyo kitu I think it's one nisikia imetushukishia mbaya sana ati haezi lipa education. What the fuck do you mean huwezi tulipia education?
Hiyo ndio ilikuwanga my dooming moment.
Sindio?
What do you mean?
That was the dooming moment for the government. It doesn't matter if it was you.
So
It is your government. Someone in your government, in your ministry, had the audacity to go out and say what you contradicted on the media.
imagine CS Treasury John Mbadi, John Mbadi, this is to you.
Mtu yoyote akifanya kwa familia yenu, mtu akifanya makosa, nani uendewa? Mwenye ana head the family. So si kwa hii makosa ni nani tunaendea? Mwenye ana head the
Ruto.
Mwenye
family. And in this case, our family is Kenya.
In this case, it's Kenya.
Who heads Kenya? The president.
Ruto.
oh.
You are the problem.
Yeah, William Samoei.
Ati nani huyo ana head Kenya?
The president.
William Samoei Ruto.
Wewe utasema jina afu tukujiwe hapa. Ni vizuri unakaa hivi tu.
Ai, hi, hi. Acha nimkatie. Hi.
Utampiga ka wink ki
Lakini I think education ndo alitumaliza kabisa. Juu if Kibaki aliweza kulipa education, Uhuru akakama akatulipia education 10 years.
hapo nao alitumaliza. That one I will agree.
Then akakuja akalipa education 2 years. Kwa nini sahii inakataa?
Ati anasema they have to optimize revenue collection.
Ati optimize. Ameona
What?
Murkomen, is it?
tumekuwa wajanja mbaya sana.
Ama alikuwa nani? Who's the current education leader?
Hata mi sijui by
Haki hata sahii hajulikani.
Ministry of Education.
jina yake ni nani?
Nani alimake hiyo ufala? Let me check.
Ni nani?
I guess it's Murkomen ana which?
Uongo, sisi Murkomen.
Murkomen huyu wa nini wa CS wa mapolisi.
Ni wa
Oh yes, Murkomen ndio
Interior security,
Yeah.
manake ako kwa in my mind. CS Education.
Wow. Si Machogu ama alitolewa? I knew that one.
Ni Machogu, I think ni Machogu.
Ni Machogu.
Wala. Oh.
Julius Ogamba. Huu ni mgani?
Uongo.
Migos, hadi anaitwa Migos.
Anya ni offset, zi ni offset.
For real, CS Education
Ah no.
Ah.
anaitwa Julius Migos Ogamba.
Maybe ni offset ama take off.
Ni offset.
Huwa na watu offset.
Probably.
So by the Minister of Education sahi.
Ay.
Hebu usikie mimi simjui.
Julius Migos Ogamba, he was actually appointed on August 8th, 2024.
Hata mi simjui. Oh.
August 8th.
Oh, last year
It's almost a year ago when there was reshuffling of the
Last year.
ikipigwa reshuffle.
cabinet.
What the fuck?
But I feel like Matiang'i ndo ange retain. Okay, personally for me, I feel like ange ana fit kuwa hapo.
Yeah.
Anafit na kwa presidency.
Also, something,
Kwa presidency.
Na kwa presidency.
yeah, I was coming to that.
Kwa presidency.
What's your take on that?
On the presidency, I stand to be corrected all the single time.
But,
But I feel like, okay, personally, msinikujie, aki, guy, msinikujie.
Oh,
nah, it's your personal
It's
kwani unataka
view.
my, hapana.
kusema Kasongo? Oh, hatuwezi kukujia sasa.
Walai tunge retain tu Uhuru. Aki, he did a lot of things as much as, I don't know.
Wow.
But the 10 here, 10 years was achieved.
It had come to a like
You cannot surpass that.
For now,
so your best president sahi ni like Uhuru.
Sahi ni nani unasikia unaweza chagua saa hizi? Ukiulizwa watu ni nani huyo tu unaweza enda uvotie, because si umeniambia lazima uvote 2027, si
Hata sahi hakuna option mingi juu.
okay, my dad is into politics, so I vote for my dad.
ulinishow hivyo?
Wow.
But he doesn't vie for presidency, does he?
Maybe he will vie for that.
Akitaka, I will.
Maybe he will vie for that.
Yeah. Akitaka, I will.
Baba Shan ni vie presidency.
Okay, but at the moment we only have like 4 5 candidates.
Hebu nitajie nani na nani?
Okay, leading, of which I'll say it is a tribal leader,
The government.
Okay.
Murima. That guy from Murima, Gachagua, is a very tribal leader.
Nani but simlisikia Gachagua hataki kusimama.
Gachagua, okay.
No,
Gachagua, no, hebu.
I'm just saying who we
Gachagua ako so
Acha nione ni nani
have.
coming
Listen to me, bruh.
ningepea.
I didn't say, listen to me.
to 20. So I want to correct you on that. Coming to 2027, Gachagua alisema hataki kusimama any political seat.
Correct me, basi. But alisema,
Ata support mtu mwenye wa Kenya wanataka support.
Are you sure? Atatu surprise?
So unaona hadi wa Kikuyu even watu wa mlima.
I'll defer to that. Gachagua's word in quotes alisema hivi, yeye is willing to be a president of Kenya in 2027. But if That is not the main goal, and if Kenya doesn't support, main goal ya Wakenya si yake, ya Wakenya.
Main goal yake ni gani? Main goal yake? Oh, so kuna main goal ya Wakenya na kuna main goal yake.
Alisema if Kenya's main goal is not to support him, he will support anyone who is in the favorite of Kenyans.
That's the point.
That was the words of Gachagua while in the United States.
So alisema yeye hataki yeye like presidential bid, it's not like ni kitu yako, as in ni kitu lazima afanye. Yeye ako into point that anataka kufanya Ruto a one time president.
Yeye anataka hivyo.
That's his point. Hataki presidency unless wase wamwambie wanataka, lakini si tunajua
Yeah.
Acha tuseme tu may the best candidate 2027 win.
watu tunajua watu.
Maraga, may you win. I don't know why I'm advocated for the law, because Kenya we are being ruled without law.
Do you think the law abides us? Ama law inakuanga tu hapo for the
Tunataka mtu mwenye amekuwa under the law and has experienced the law.
amekuwa under the law ama amekuwa the law?
Si ni yeye amekuwa mkubwa ya the law, under the law.
So he was the law.
He didn't do anything that surpassed the law.
He was the law. Ehe.
He actually, he was given from his own mouth, quoting Maraga, alisema hivyo kwa Iko Nini interview.
Labda hakuwa
He was given less funds, less amount of money to run the judiciary as normal. Because of what? Nullifying the 2020 what?
2027, 2017, 2018 ilikuwa 2022, ah, si 2021, 21, 2020, 2022.
Elections. Nilikuwa form 2 ama form 3?
Ilikuwa form 3.
20? 20?
Funny enough.
22, I think it was 2020 elections ilikuwa elections zitakuwa
Na zilikuwa
Niko
2020
hizo za Raila mwenye zilnullify
form 3 ama sijui hata.
7 minus 7 minus 5, 2020, 21, 2022 ilikuwa hapo.
2017 ama 2018. Ni hizi za reason alinullify. Okay, no. He never nullified Ruto.
Zile za Uhuru 2017,
Alinullify za
2017.
Uhuru na Ruto na baba 2017 3 to 2022.
Uhuru against Raila. Hizo ni za 2017. Yes, nilikuwa na mind mzuri ya kukumbuka. Then after amerudi kwa the seat ya kuwa the head of the judiciary, alikuwa na budget low than he could operate, but he managed.
Lakini si bora alipatiwa budget,
That's one thing yenye inafanya nione huu ni leader basi ni kama leader His Excellency Nairobi MP, Nairobi West.
but anasema
Anaitangwaje Embakasi West?
Embaka Owino Babu
Unamjua?
Babu Owino.
Nataka umseme na nguvu because he's the next governor of Nairobi.
Babu Babu Babu. But it's
Mtake msitake.
Ah, yeah. Hii inamfit, yeah.
inakuja to a conflict between that.
Hiyo mtake msitake. Hiyo guy.
Yeah.
So I was coming to Maraga. Kwa nini inaweza kuwa Maraga alikuwa anafanya corruption? Ni venye si hatukuwa tunaona juu alikuwa anafanya corruption in the law courts. Siko unaona in this point.
Sasa hapo. Yeah, I see your pen, but
Juu vitu za law court it's very rare zikufikie wewe kama mwananchi.
hakuna yenye ishainifikia actually.
Hakuna, very rare. Si unaona?
Scandal ya local tunajua you personally.
Hakuna.
Hakuna.
I don't know either. Maybe hiyo ya nullification of election, that's the only one I know.
Lakini kulikuwa
Yeah, true.
si unaona? Lakini inaweza kuwa in that docket yeye alifanya corruption mbaya sana.
Na ya nani? Na ya the fake lawyer.
Alikuwa anaitwa nani?
Mwendo
Mwendo.
Mwenda.
wa Brian
Mwenda. Brian Mwenda.
Brian Mwenda.
Brayo.
Ema Brayo.
Esa, kumbe katupa
Mmeamua.
Hizo ndo cases tu mbili za judiciary najua tu.
na utaisikia ingine.
Yeah, true.
So I think Maraga it's a
May the best candidate win, but
Win, tuseme tu hivyo.
that's the point. That's the point.
can we all just agree that we need a peaceful election?
But Kenya, yes, but Kenya the law.
We need just to agree on that and let's do a peaceful election tupate our leader.
Will it be?
Wakitufanya mbaya ni sawa.
Will it be though? Will it be though?
Are we praying it be? We don't want to
Lakini
Same, I'm also praying.
assume it won't be.
Kenya we can't say we are led by law. Na hatuwezi sema tutafika at a point we are law is really
What are we led by? Nataka useme we are not led by law, we are led by
we are led by people with power.
Yeah. Huh?
People with power do control people with power do
Wow. I'm not so much into politics.
Same.
So,
control those laws. Juu ukiwa na power there's nothing you can. Si mliona ile time Karen Nyamu amepitia jam katikati, ikafika roundabout akapitia opposite side na akapita tu.
oh, Karen Nyamu. Speaking of Karen Nyamu, what's your take on Karen Nyamu as a leader? Not even, I don't want to know what space he holds as a leader, but speaking of Karen Nyamu as just a leader.
I never heard without sense. Nani amesema hivyo?
Thank you. Ako wapi?
Nani
Who said that?
Mi simjui.
amesema? Who
Umemuona?
Who said that?
Ai.
said that?
Ooh, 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 ooh.
Who said that?
Ai.
Wow, that was bad.
Same.
And speaking of controversial politics in so-called governance of Kenya right now, sahi nasikia mtu unaweza tengeneza your own squad, uamue it's anti-governmental squad.
Personally, uh-uh.
You are not gonna kill us.
Najua unaongelea kuhusu FBI.
Naongelelea kuhusu FBI. Na asubuhi, but then before coming to the podcast, asubuhi I was watching another episode, Cop Shakur and the other guy, the leader alikuwa anaitwa I what?
By the
The Osio, ndio hiyo, Osciolo ama ni Osio, I don't give a fuck.
Osio kitu kaa hiyo, Osio, Former sijui US military
Former US military, former Kenyan Special Forces military, former, hey, mse akona ranks after ranks after ranks.
Special Forces.
Then it turns out
Alishikwa kwanza.
it turns out in Kenya hawakuwa wameenter into the legal stage of having firearms, but they posted and boastfully showed out in social media.
So walishikwa juu ya firearms jana, I think it was jana.
Alafu government, ukipea government two slightest reason ya kukukujia. I was talking to PV on our previous episode. He will bear me witness. He himself said, haitamaliza wiki before wakujiwe.
Nilikwambia wakuje, hata tulikuwa tunaongea nikakwambia hata haezi enda wiki 2 bila hata moja, it's very one
Haitamaliza wiki before hawa wase wakujiwe. Because the way they paraded themselves, it was like anti-government sort of a thing.
anti government.
Everything they said, every way they portrayed themselves, I totally disagree with them. Okay, we are anti-government, but we don't to escalate to a point that we will use to use militia or firearms.
So we have militias though they are kind in militias.
No, hatujafika hapo na hatutaki at all kufika hapo.
Juu by the way, tutakaa ka
We are a democratic republic and we
Yeah, true.
Haiti. Unajua venye Haiti inakaaga?
want to use democratic ways.
It will be bad tukikaa like venye Haiti wasi walikuwa into government, then waka resign hiyo kuacha kazi, wakakuwa ka Shakur and Osio what the fuck hiyo. So after few months unajua mnapatanga sponsorship from anti-government people. Example saisi Riggy G ni anti-government, hayuko kwa government, so anaweza anza kusponsor the hiyo tumilitia kidogo kidogo ndo government ianze kukua unstable, of which sioni ka Kenya hatufai, we don't need that one.
Yeah.
We are too stable to be unstable. Tumefika pahali we are tushazoea stableness. Unajua Wakenya wanajua ajui hivi, in case government iishe, then kukue like we have militias everywhere, hata town utakuwa unaenda ni shida.
Yeah.
Si kuna kuwa na election wasi wanaseti mawe kwa kila njia.
Yeah, true.
So imagine hakukuwa na government, hakuna kitu inaweza run in that country, it will be bad.
Everything should be run under governance.
So mi ningekuwa government au shop hiyo FBI ikate. Wanafaa kudisappear from Kenya. That's my personal opinion.
Also, the firearms they were portraying, they were very high class, like the rifle.
Wanafaa kudisappear very far. And you know?
Manze ilikuwanga US issued. Manze, it's not Kenyan issued military grade weapon.
So certain
It's a US issued military grade weapon. Manze ilikuwa inakaa ni kama inaweza kupasua vifua hivi na risasi mbili tu hivi tata ikuache.
mbaya sana. So nilisikia alikujua na DCI jana usiku. Ilikuwa I think jana saa 10 hivi. And then they are charging him with
Yeah. Terrorism.
terrorism. Yeah, terrorism is the first one.
Yeah. Bad one.
Then there's another one. They are wana nini to commit, as in commit, sijui kama ata commit terrorism. So kuna terrorism itself usha already usha commit, and then DCI wanaweza kupeleka kwa koti, in effect unataka ku as hujafanya but you planning to, So wanaweza kupeleka kwa koti juu ya stuff.
But I'm hard. Planning to. Okay. They are good. They have the only thing nimeona different from everything is that what they are saying, what they are portraying is different from how they look and what they have. Why are you having firearms? Why are you parading yourself with uniform and you are saying you are fighting for us?
Nimepitia
We as Gen Zs tulisema tuko tribeless, leaderless,
Tribeless.
leaderless
and also we don't form militias.
Yeah.
We are not forming militias.
and supporting kwanza militias, hatuwezi taka militias into this point.
When Gen Z wakianza kuform militias, it will mean kuanzisha kukuwa na anti-government.
Ana we need a government or government.
And you know what anti-government means?
Every
Yeah.
Terrorism.
bad terrorism is
Terror, yeah, true.
And terrorism will lead to us not having peace.
bad. Utapata hata mimi nafunguka squad kangu hapa kidogo kidogo, utaanza kupata nimepata masoja, mi ndo
Yeah.
Ndio, of course.
mkubwa wao, alafu napiga
Yeah.
Na hatuwezi.
magava, alafu juu wewe ni wa Machakos peke yake, like una attract hiyo nini ya Machakos. So kukuwa na militia in every county itakuwa bad. Juu Machakos iko na militia yake, unaenda Kitengela huwezi pita pale Kitengela juu kuna militia hapo, unaingia Mlosi kunayo, unaingia sio oh, it will be bad. I think the government should be, wanafaa mi hata wanafaa wadisappear.
Yeah, true.
Unajua kuna, so some time back kulikuwa na afisa alikuwa anaitwa Mwendwa, I think ilikuwa Mbiru Mwendwa. So alijaribu kupiga government ya Uhuru na alijaribu kuipiga juu yeye alikuwa former Navy SEAL.
Aha.
Usikia alipotea since today, hajajulikana either alikufa ama hayuko.
Sasa utapotea tu.
Alipotea.
Kupotea naye utapotea.
Alipotea. Hadi hao wanafaa wapotezwe.
Kama Gen Z, mtu mwenye tu ni kuongea tu anaongea, hakuna ana uwezo hata ya kuafford hiyo weapon. Anapotea. We ni nani mwenye uko na uwezo wa kuwachezea hiyo weapon?
Mimi mtu mwenye hupoteza watu, poteza hawa watatu. Shakur and the rest. We don't need FBI saa hii.
Hapo we don't support. Mimi kimimi as me as the host of Tribe 18, I don't support what they did.
Hata polisi.
Parading yourself as anti-government militia group with the weapons, that's unacceptable.
It's very
As we as democratic Kenyans, we want everything to go as per the constitution of 2010.
Yeah.
Alafu Gen Z hatujai patana na conflicts. I tell people, si tumelelewa kwa maisha imekuwa stable, tumeishi kwa peaceful life,
Soft.
Si ndio?
tumepata Kenya ikiwa stable, hatukupata stuff mingi. So in anyway tutaki kujaribu kurudisha hizo stuff, tutakuwa ni si tuna suffer and it will be bad.
Yeah. Yeah. Very.
Na si fiti. So this militia, kwanza watu waondoke.
Man, Shan, what do you have to say about the whole thing?
Hatutaki hiyo. We are leaderless. The FBI, Federal Bureau of
I promise I'm not.
Ama kuwe the only girl in FBI.
Investigation.
Unajua pia wewe unaweza kuwa wewe ndio unawaseduce ukiwapiga tete. Unajua kwa movie, bidii kwa movie kuna kuangana ule msichana anakuaga anaonekana yeye ndio mpole, kumbe yeye ndio baddest.
Yeye ndo Cynthia Rothrock.
Yeye ndio Cynthia Rothrock.
Mlikuwa mnamjua?
Thank you.
Yeye ndo Cynthia Rothrock.
Na mwingine wa India, Kareena Kapoor.
Oh, Kareena Kapoor.
Na wewe ndio main character yani.
Oh.
Hutaki kuwa FBI?
Siwezi die.
Na watakuchukua free.
Ndio munichukie huko.
Lakini in Kenya for
No.
Wewe ndio utakuwa msosi wao.
you to hapo hatakuwa amekosea, kwa msosi atakuwa nayo.
No.
Lakini in Kenya for you to like upigane na government vizuri, you either need power ama ukuwe ushaikuwa kwa power, and you need to have a lot of influence, then you need to have money.
Kwa power. Yeah, true. Yeah.
That's true.
Huu ni kaa baba angeanzisha FBI, hata angeulizwa na gava.
Tena mimi ndo nataka kukua kwa kiti.
Baba angeanzisha FBI ingekuwa tu hapa na pale afu aachilie.
Ah, jaba.
Ingekuwa story mob. Lakini juu sahii ni Shakur. Shakur najua atadisappear hii Kenya.
Funny enough, in the next 1 year ama 2 years hatutakuwa watadisappear.
Atakuwa
Hata sasa hivi venye wameshikwa. Do you know those charges can get them so far behind bars?
mba.
Na uko behind bars. Wewe ukisikia government imekushika, wewe jua mambo yako imeharibika.
So backstage before tuanze, tuko naongea na kamera kuhusu Toxic. Venye saa hii anabamba like ako kwa line, si anabamba wasee.
Sana, sana,
Toxic really kali.
So hadi akina Shakur walifika into a point wamekaa jobless, oh kazi ni TikTok, TikTok, TikTok.
sana. Yeah.
Wakaona tunafika tubambe wasee.
One year
Tubambe wasee. Alafu Wakenya huku support kidogo tu.
wanapenda
Yeah.
Wakenya
wanangojanga make that big announcement, they will be behind you.
ni hivyo.
Wacha uende, wacha
Exactly.
Na alafu wako behind you juu tuko kwa simu.
mambo iende south.
Lakini kwa ground hatuko behind you. Wewe ukiambia unaenda kwa kote utaenda solo. Si online tutakuwa tunasema tu alienda akafanywa hivi, aliishia tu na tafute mwingine.
Wewe uliishia wewe. Kwani ni shocked?
So hii pia pressure tunasikia unakaa hivi unasema yeye ni FBI na ulifukuzwa kwa jeshi alafu unataka kuwa FBI in the same country.
Haiwezi.
Are you even uko sawa? Uko sawa? Government will finish you. Finish.
So as we wind up, we ni nini unasikia tu nataka ku get out of your chest?
Anafaa disappear apelekwe Somalia.
Shan.
What? What?
Wow.
What?
I'd say this, wase who overrate shawarma. It's just overrated. That's what one thing.
Umetoka kwa politics ukaenda kwa shawarma.
That's one thing I want to take out of.
I didn't expect that one.
That's one thing I want to take out of my mind.
Shawarma inakuanga na nini kwa ni meat shawarma or
Na venye
Mi sijui anatengenezwanga na manini chicken shawarma.
chicken shawarma? But mi nimekula chicken shawarma and I feel like it's yuck.
iko best.
It's yuck. I come, it's like pizza.
It's yuck.
Pizza. Wanaita pizza.
Upendi pizza?
Pizza.
Na
Unapenda hiyo kitu?
Ai, mbaya.
mimi napenda pizza ya penti, but shawarma kuna kitu sijui ni nini nasikianga.
Nini hizi mnapenda?
Ushaisikia?
Kwanza saizi kapi pizza. I need pizza.
Kai mwadhani.
Tukitoka hapa tutakula basi, haina ngori.
Pizza.
We can order actually.
Cameraman apiga glove pizza.
Anze kuitisha basi shawarma.
Aanze kuitisha ndio tupizze baadaye.
Hiyo ya shawarma nayo sikuwa na
But mi si so shawarma inakuanga a lot iko overrated. But stuff mtu we toa your personal opinion. Haiko fiti, acha kufuata wase wengine juu walisema iko fiti.
Maybe
Haiko fiti.
haiko fit.
Wait, ni kaa pizza. It's just
Ama useme unajua last time there is a comment,
inaonja hivyo tu. We, nyi mlikuwa mnakunywa ile chai ina shuge. Du,
nduvia.
Ndufia.
inaitangwa du. So ni dufia.
Nduvia kwa kikamba ni nduvia.
So ni dufia lakini kwa unaita du.
Dufia.
Do.
Kabla ya kusema jina yote dufia
Hey.
Do. Oh, so na do.
unasema tu du.
So
Ilikuwa yenu ilikuwanga ya sugar cane ama ilikuwanga tu hiyo normal?
Sugar cane as in
Aha. Imewekwa sugar cane hiyo chai ama?
Yeah.
kwani mnakaa sugar cane?
Siki sasa yetu nduvia ni chai yenye haijawekwa sukari, imewekwa sugar cane. Hiyo imewekwa nini ya sugar cane.
Walai.
Hiyo si bado iko na sugar.
Si bado iko na sugar, si iko na
Haikuangi na sugar. Usikii
Iko na sugar
sugar.
nika sa
cane juu.
Eh.
usikii wale, let me tell you hiyo kitu. Unaweza onja hivi uteme chini. Ni venye inakuanga na sijui nikaite ka sugar kadogo kenye unaweza tu enjoy.
Lakini hiyo si unaweza kunywa chai afu sugar cane.
Yeah.
Well, si ndio?
Si basi
Ah, exactly. Yeah. Period.
lakini so kwetu ilikuwa du kabisa.
Stupid.
Like inaonja hivyo. Alafu kuna du na hujawekewa maziwa mingi. So inakuanga ni refu na ni du. So inaonjanga tu yak for the sake of onjaring.
So like haina shuka nini sugar at all.
Haina hiyo shawarma na pizza huonja hivyo.
Sasa hizo hizi kunywa dufia. Sasa hizi.
Nini hiyo?
Huwezi kunywa dufia.
Du, naweza kunywa du juu nishakuwa machua.
Eh. Oh, same.
Lakini nikiwa mtoto singeikunywa.
Personally, hadi siku hizi na enjoy that. Walai.
Na
Unazeeka.
Walai, si ndio? By the siku hizi sitaki chai iko na sukari.
unazeeka we. Juu buda hata
Wait, umeanza kuadvise watoto wadogo?
Nishaanza
labda
Oh, we ushazeeka ni hivyo.
kuambia
ushazeeka.
I surrender.
If una advise watoto na unaona sugar ya ni
Hata actually kukunywa chai yenyewe after kukula, after evening meal, I feel it's associated with millennials na watu wa kitambo.
Guilty.
Guilty.
wait, you eat then you drink.
Yani unakula na badala ya kuteremsha na maji ama juice ama I don't know, unateremsha na chai.
Yeah. Napata na crave chai. Napata na crave chai.
We na shosho yangu mko pamoja.
Thank you.
Mi kwanza siwezi kula mokimo bila chai, githeri bila chai siwezi.
Manze we na shushi yangu.
Siwezi.
Oh, githeri.
Ah, siwezi.
Githeri ina slapingi na chai ya maziwa.
Ooh.
Lakini ina slap juu, lakini sina slap juu githeri ni ngumu.
By the way, but hizo zingine
Amazing.
Githeri.
I think
Githeri. Githeri ni ngumu.
manze, all said and done, all left in the table.
All left.
Chenye umesema kimeachwa hapa.
Yes, na shawarma is underrated.
They are the shawarma.
Overrated.
Wenda home.
Overrated. Shawarma is overrated.
Enda home.
Watu waache.
What's overrated over you?
Enda home.
Because here ilikuwa random thought yake. What's your random thought?
Yangu.
Okay, don't think. What?
Random, si hiyo yake.
Random.
Ehe.
What? Overrated.
Another random in.
Oh, I'd say hizi vitu.
Oh, umebwekse mbogi genje wa kudumu atadumu.
Zetu zetu. Wakudumu atadumu.
Mi sipendi hizo.
Along lilo.
Kwa nini upendi?
Hiyo clan, hiyo whatever, sipendi.
Along lilo.
For, I mean,
Ah, zetu zetu.
Awe tutakutembesha sasa.
Ngumi ni mbwegze. Namna hiyo, we ni D, mi ni Patelo.
hapa, azi, mi si D.
Wagwan.
Mi ni Shan, mi ni Shan, guys.
By the way, kulikuwa na Romeo na Juliet, saa hii tuko Patelo na D. Ndio nilikuwa nauliza Shan.
Nadi.
After 10 years tunasema Shan na nani?
But wako na mziki, umesikia?
Shan na
Shana, Shana.
Romeo na Juliet, Patelo na D, mi nataka ka Patelo na
Patelo.
Patelo Nadi,
D, Patelo na D, Patelo na D.
Alafu na yeye Patelo akasema tupe miaka kaa ngapi?
Tupe makambili utatuona kwa
Utatuona na dinga na bling jinga jinga na pesa kaza kufanya nini?
za kijinga.
Sawa wasanii.
Sasa
Wa, nivo, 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 nivo.
It has been Tribe 18. It has been the Cultures alongside Shan, alongside PB Comedy in Tribe 18 Podcast. Stay stoic, stay wild. Till next time, adios, Top
top shora.
Top shota.
Shora. Wagwan.
Fala.
Wazi.